Hiyo. Na basi tukiendelea ni kwamba Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki hapa nchini limetoa wito kwa serikali kubadili msimamo wake kuhusu swala la kufungwa kwa kambi ya wakimbizi ya Daadab. Kanisa hilo limesema watu wanaoishi kwenye kambi hiyo hawajiwezi, hasa wakati huu wa janga la ugonjwa wa COVID-19. Kwenye taarifa, maaskofu hao wamesema wakimbizi hao wanahitaji kuendelea kulindwa na serikali, hivyo basi inafaa kubainisha wale wanaohitaji hifadhi kwa dharura.
Serikali ya Kenya mwezi uliopita iliamuru kufungwa kwa kambi za wakimbizi za Daadab na Kakuma katika eneo la kaskazini ya nchi ambazo ni makazi kwa zaidi ya watu 410,000 kutoka Somalia na Sudan. Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki hapa nchini kwenye taarifa kwa vituo vya habari limetoa wito kwa serikali kubadili msimamo wake, likisema hatua ya kurejesha kwao kwa nguvu wakimbizi wa Somalia huku nchi hiyo ikiendelea kukumbwa na utovu wa usalama na mashambulizi dhidi ya raia itasababisha mahangaiko zaidi kwa watoto na wanawake. Kanisa la Katoliki limesema wakimbizi hao wanaweza kuhamishwa kwa hiari yao wakati hali itakapoboreka na serikali huru ya kidemokrasia inayoheshimu haki za binadamu, maongozi bora na sheria itakapobuniwa nchini Somalia. Taarifa hiyo iliyotiwa saini na mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki hapa nchini Reverend Philip Anyolo, aidha inasema serikali inafaa kuendelea kuandaa mdahalo na wadau wengine katika kutafuta suluhu ya kudumu katika mataifa yanayokumbwa na matatizo. Maaskofu hao wanapendekeza serikali itupilie mbali mipango ya kurejesha kwa wakimbizi na badala yake kuboresha usalama na usaidizi mwingine wowote kwa wakimbizi na pia mashirika yanayoshirikiana nao katika kuhakikisha wanapokea mahitaji yao ya kimsingi.